Wakati wote. Basi nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu katika kipindi hiki ambacho tena tumeweza kukutana. Basi niweze kukaribisha tunapoenda kujiandaa kwa ajili ya kujifunza somo hili, tumwalike Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi. Basi kama una nafasi unaweza ukapiga magoti tukaweza kupata ombi. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Umeendelea kumlinda msikilizaji na mtazamaji wangu, umeendelea kutulinda sote kwa pamoja mpaka leo tena umetukutanisha. Jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, o Yesu, tunaomba ukatuhurumie mahali ambapo hatujafanya kama ulivyotuagiza, na ili hali tukiwa tunafahamu. O Yesu, tunaomba ukatuhurumie tuweze kufanya matengenezo kabla hatujachelewa, na somo la leo tukaweze kulielewa juu ya afya zetu na miili yetu, tukafanye sawasawa na maelekezo yako. Maadamu wewe tu ndiye unatuelekeza na wewe ndiye uliyetuumba. O Yesu, tunaomba ukatuelekeze sawasawa na mapenzi yako. Kuwa pamoja nasi tokea mwanzo hata mwisho, kwani tumeomba tukiamini utatulinda, utakuwa na msikilizaji hata kama ni mara ya kwanza kulisikia hili somo, utamwezesha kwa namna ya pekee. Ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nipende kukaribisha katika somo hili zuri ambalo ni la matengenezo ya afya, na yamkini ikawa huenda ikawa ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiza somo la namna hii, na nina uhakika kuna wengine huenda ni mara yao ya kwanza kusikiza somo kama hili. Mpendwa, napenda tu nikualike na kukaribisha kwamba usikate tamaa, lisikilize mwanzo hadi mwisho, utabarikiwa kwa namna ya pekee. Ni somo ambalo kwa ufupi tu niweze kusema kwamba ni somo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, lakini kufundishwa kwake imekuwa ni changamoto sana. Na haya ukiyasema, watu wengi wanafikiri kwamba tunajihesabia haki na tunazidi kuwaombea tu kwa sababu Mungu anaendelea kutuongoza kwa namna tofauti. Tunaposema kwamba wapendwa, haya masomo wengi hawayafahamu, na masomo yapo kabisa katika vitabu ambavyo Mungu ameweza kutupatia kwa namna ya pekee, hasa nyakati za mwisho. Kwa hiyo wengi wameyanyamazia kimya, wanayofundisha ni wachache kama nini. Lakini tunaamini kwamba ipo siku watu wataamka wote kwa pamoja na kusimamia hizi kweli kwa namna ya pekee, na Mungu ndio anaanza kutuamsha kwa namna ya pekee, na nuru hii itaenda kwa kasi ya ajabu ambayo hata wanaopinga au maadui wa hii kweli wenyewe watabaki kushangaa njia ambazo Mungu anatumia kwa ajili ya kuwafikishia watafutaji wa hizi kweli. Kwa hiyo nuru ya matengenezo tunaenda kuijifunza. Kuwa msikivu, kuwa mtaratibu, uweze kusikiliza kipengele hadi kipengele ili tuweze kufanya yote chini ya utukufu wa Mungu. Katika ule mwaka wa 1827 nabii anazaliwa, Nabii Ellen G. White, na tunaona kwamba nuru ya matengenezo ya afya anaanza kuipata mwaka 1863. Anaanza kupata nuru ya matengenezo ya afya. Ukumbuke kabisa hata yeye mwanzo alikuwa hafanyi haya matengenezo ya afya. Kwa hiyo alikuwa akila kama alivyokuwa amezoea. Kwa hiyo baada ya kuendelea, Mungu akaona ni vyema kulifunulia kanisa mpango wa matengenezo ya afya ambayo tunaenda kujifunza sasa kwa siku ya leo, ili uweze kufahamu kwamba Mungu anatuongoza kwa namna ya pekee hasa nyakati hizi za mwisho, na hataki kabisa kuangamia. Na tuna nukuu nyingi, na tutaomba tu mpendwa, tutatembea katika nukuu. Hatutaki kuweka maelezo yetu, maana wengi wamekuwa wakidhani tunaweka maelezo yetu, na sisi tutatembea tu katika nukuu ili wewe mwenyewe basi ibaki uchaguzi wako mpendwa, kwa sababu wengi wana Fikiri kwamba hizi kweli Mungu tu amezileta kwa namna ambayo hazitakuwa na msingi wowote. Hapana mpendwa, kila ambacho kimetoka katika kinywa cha Mungu wapendwa, kina makusudi yake na lazima kitimize, kama Isaya 58 anavyotueleza, lazima kitimize makusudi yake. Neno lolote lililotoka kinywani mwa Bwana wapendwa, halitarudi bure. Basi muda ni mchache, lakini tuna mambo mengi ya kuangalia kwa sababu inatupasa kufanya hivyo ili tuweze tu kuamshana kwa namna ya pekee. Basi nitakimbia kabisa kwenye kitabu hiki ni cha The Ministry of Healing. The Ministry of Healing, ukurasa ule wa 295, aya ile ni ya 3. Anasema, ili kujua namna ya vyakula vilivyo bora kabisa, inatupasa kujifunza mpango wa kwanza wa Mungu juu ya chakula cha mwanadamu. Aliyemuumba mwanadamu na kufahamu mahitaji yake ndiye aliyemchagulia Adamu chakula chake. Akasema katika kitabu hiki cha Mwanzo 1:29, anasema Mwanzo 1:29, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mwanzo 1:29. Adamu alipoondoka Edeni apate kuishi kwa kulima mashamba, baada ya kulaaniwa kwa ajili ya dhambi, aliruhusiwa kutumia pia mboga za kondeni. Hiyo utaisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 18. Sasa hapo ndipo tunapata namna gani Mungu anampatia mwanadamu chakula cha kutumia. Tuende vizuri ili tuweze kuelewa sasa kwamba inakuweje. Anasema nafaka, matunda, kokwa na mboga ndivyo vyakula tulivyochaguliwa na Muumba wetu. Vyakula hivi vikiandaliwa bila kukolewa viungo vikali huleta afya mwilini na kutia nguvu. Anasema humtia mtu nguvu, uwezo wa kuishi miaka mingi na akili timamu ambazo hazipatikani katika vyakula vilivyoungwa sana. Anasema katika hiyo The Ministry of Healing, hiyo MH ni The Ministry of Healing. Anaendelea ukurasa wa 100, tumemaliza 296 aya ya kwanza, tunaingia 299 aya ya kwanza. Anasema mtu akitaka kudumu kuwa na afya njema inapasa apate chakula kizuri cha kutosha na kinachoujenga mwili. Anaendelea kusema tukipanga mambo kwa busara, vyakula vinavyoleta afya vinaweza kupatikana karibu katika kila nchi. Namna mbalimbali za mchele, ngano, mahindi na shairi zinazopelekwa pande zote, na maharage, mbaazi na dengu vile vile. Vyakula hivi pamoja na matunda ya kienyeji pamoja na yale tunayopokea kutoka nchi nyingine na namna nyingi za mboga zinazostawi katika kila nchi hutuwezesha kuchagua malaji ya namna nyingi tupendavyo bila kutumia nyama. Sasa haya ni maelezo kwanza ambayo nimeona niyasome ili uweze kufahamu sasa kwamba mpango wa Mungu wa kwanza ulikuwa ni upi na leo anatuongoza kwa namna gani. Sikiliza vizuri mpendwa msikilizaji, ili uweze kufahamu kile ambacho Mungu amekusudia. Hivi vyakula tutaviangalia baadaye, maana kwa kuvisoma tu hapa mtu anaweza asifahamu na matengenezo akawa anahisi kwamba ni magumu sana. Lakini tutaendelea sasa katika kitabu cha Counsels on Diet and Food. Hiyo CD ni Counsels on Diet and Food, ukurasa wa 373 aya ya kwanza, anasema Mungu aliwapa wazazi wetu wa kwanza chakula alichokusudia wanadamu wa kile. Ilikuwa kinyume cha mpango wake kuua kiumbe chochote. Anasema hakupasa pawepo mauti katika Edeni. Matunda ya miti bustanini yalikuwa chakula alichohitaji mwanadamu. Mungu hakumruhusu mwanadamu kula nyama mpaka baada ya gharika.
Kila kitu ambacho mwanadamu angeweza kuponea kilikuwa kimekwisha kuharibiwa. Na kwa hiyo Mungu akampa Nuhu ruhusa kwa ajili ya riziki yao kula wanyama safi aliyokuwa amewachukua ndani ya safina. Lakini nyama haikuwa chakula chenye kutia afya kwa mwanadamu. Sasa sikiliza mpendwa, hapa ndipo nimesema sitaweza kuweka maelezo yangu yote, tutanukuu tu. Kwa hiyo nisikilize vizuri ili uweze kuelewa Mungu anatutoa wapi na anaturudisha wapi kwenye mpango wake wa kwanza. Anasema aya ya 3, baada ya gharika watu walikula zaidi chakula cha nyama. Mungu aliona kuwa njia za mwanadamu zilikuwa mbovu na ya kuwa kuelekea kujiinua kwa kiburi na kufanya kinyume cha muumbaji wake na kufuata tamaa za moyo wake mwenyewe. Naye akawaruhusu watu wake wale waliokuwa wenye maisha marefu kula chakula cha nyama apate kuyafupisha maisha yao ya dhambi. Mara baada ya gharika watu wakaanza kupungua upesi kimo na miaka. Angalia sasa Mungu anapotutoa mpendwa, twende vizuri, utaelewa tu haya maelezo. Anasema kwamba baada ya gharika watu walikula zaidi chakula cha nyama. Ukumbuke kwamba chakula cha nyama kimeanza kuruhusiwa ni baada tu ya gharika, kwa sababu huko nyuma mwanadamu hakuwa ameruhusiwa kabisa kutumia chakula cha nyama, na hamna sehemu inayotuonyesha kwamba huko nyuma kabla ya gharika mwanadamu alikuwa anatumia chakula cha nyama. Hapana. Huko walitumia tu, ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii kwamba walitumia tu chakula cha nyama kwa kiburi chao na kwa sababu tu waliamua kufanya hivyo bila kuruhusiwa na Mungu, na ndiyo maana dhambi ziliongezeka sana kiasi kwamba hata kila wazo ambalo mwanadamu alikuwa anawaza ni baya tu siku zote. Sasa hebu tuendelee, hatutaki kuweka maelezo yetu. Hebu sikiliza, anasema katika The Ministry of Healing, hiyo MH ni The Ministry of Healing, huduma ya uponyaji, ukurasa wa 311 aya ya pili, anasema katika kukiteua chakula cha mwanadamu Edeni, Mungu alionyesha kila ambacho kilikuwa bora kuliko vingine vyote. Katika kuteua Israeli alifundisha fundisho lile lile. Kwa njia yao alitaka sana kuwabariki na kuwafundisha ulimwengu mkate wa mbinguni. Anasema kwa sababu tu ya kutoridhika kwao na kunungunika kwao kwa ajili ya viungo vya nyama ya Misri, ndiyo sababu tu iliyoacha wapewe chakula cha nyama, nacho kilitolewa kwa muda mfupi tu. Kukitumia kilileta magonjwa na kufa kwa maelfu. Licha ya hayo, kutumia chakula kisicho cha nyama halikuwa jambo lililopendwa kwa moyo. Kikaendelea kuwa asili ya kutoridhika na kuleta manunguniko wazi ya siri, nacho hakikufanywa kiwe cha daima. Hebu sikiliza mpendwa vizuri hapa. Mungu katika kuwaongoza wana wa Israeli katika nchi ya Misri, tunaona kwamba aliwapatia hiki chakula kabisa ambacho kilikuwa ni chakula ambacho hapa kimeandikwa mkate wa mbinguni, ambayo ilikuwa ni mana iliyokuwa inashuka mbinguni. Lakini tunaona kutoridhika kwa wana wa Israeli. Na haya utayapata wapendwa katika kitabu hicho tu cha Hesabu 11 ukianzia mstari wa 4 ukaendelea, utayapata yote hayo ambayo wana wa Israeli walitamani sana kutokuachana na chakula ambacho Mungu alikuwa amewaelekeza. Sasa endelea kusikiliza hapa tuone tunaelekezwa nini. Aya ya 3, hicho hicho kitabu cha The Ministry of Healing, ukurasa huo wa 311, amesema katika kukaa kwao Kanaani, Waisraeli waliruhusiwa kutumia chakula cha nyama, lakini kwa masharti maalum ambayo yalielekea kupunguza matokeo mabaya ya baadaye. Kutumia nyama ya nguruwe kulikatazwa, na pia nyama ya wanyama wengine na ndege na samaki wengine hawakuwa halali. Juu ya nyama iliyoruhusiwa kula shahamu na damu kulikatazwa vikali. Sikiliza mpendwa, The Ministry of Healing 312 aya ya kwanza anasema wanyama hao waliweza tu kutumiwa kwa chakula wakiwa katika hali njema. Hakuna kiumbe kilicholaluliwa, kilichokufa chenyewe, wala kisichotolewa damu kwa uangalifu kilichoweza kutumiwa kwa chakula.
Sikiliza aya ya pili, anasema kwa kuasi mpango wa Mungu ulioamliwa kwa habari za chakula, Waisraeli walipata hasara kubwa. Walikitamani chakula cha nyama, wakavuna matokeo yake ya baadaye. Anasema hawakukifikia kipeo cha Mungu cha tabia wala kulitimiza kusudi lake. Bwana akawapa walichotaka, akawakondesha roho zao. Katika Zaburi 106 mstari wa 15 anasema walithamini anasa za dunia zaidi ya mambo ya kiroho na hawakupata sifa takatifu ambayo aliwakusudia. Hebu sikiliza mpendwa, haya maelekezo ni ya msingi sana. Naomba tu tuende nayo, sitaki kuongeza maneno yangu. Anaendelea kitabu hicho hicho cha The Ministry of Healing ukurasa wa 313 aya ya kwanza anasema wale wanaokula nyama hula nafaka na mboga za majani zilizokwisha kutumika. Sikiliza hii point wapendwa, sayansi ya pekee sana hapa. Sikiliza, wale wanaokula nyama hula nafaka na mboga za majani zilizokwisha kutumika, maana mnyama hupata kutoka kwa vitu hivyo chakula ambacho husaidia kukua. Uzima uliokuwa ndani ya nafaka hizo hupita na kuingia ndani ya mwenye kuzila. Twaupokea kwa kula nyama ya mnyama hatimaye. Basi sikiliza sasa, basi ingekuwa bora kama nini kupata mara moja kwa kula chakula ambacho Mungu ametupa sisi kukitumia. Hebu sikiliza mpendwa, sayansi ya pekee hiyo, kwamba sisi kumbe tunapokula chakula cha nyama tunapata virutubisho yani sio direct, tunapata indirect. Yaani kwamba tunapokula nyama virutubisho vya mnyama aliyekula majani sisi ndio tunakuja kuvipata indirect. Sasa nabii anauliza hapa kwamba je, itakuwa umuhimu gani kama sisi au itakuwa na faida gani kama sisi tukivipata direct moja kwa moja kwenda kula hiyo mimea? Nadhani utakuwa umeanza kuelewa kile ambacho nabii anakizungumzia. Hebu tuendelee. Anaendelea anasema tuone asili ya magonjwa mengi mpendwa, yanatokea kwa sababu ya nini? Sikiliza. Kamwe nyama haikuwa, hiki ni kitabu hicho hicho cha The Ministry of Healing 313 aya 2. Anasema kamwe nyama haikuwa chakula bora, lakini kuitumia sasa kumekuwa jambo baya maradufu, kwa kuwa magonjwa ya wanyama huongezeka upesi sana. Mara nyingi kama wangewaona wanyama hao wakiwa hai na kujua hali ya nyama wanayoila, wangeiacha na kuichukua kabisa. Anasema watu daima huila nyama inajawa na vijidudu vya ugonjwa wa kifua kikuu na vya donda baya la kansa. Sikiliza mpendwa, nyama madhara yake. Anasema kifua kikuu, kansa na magonjwa mengine makubwa hueneza kwa njia hiyo. Hebu sikiliza kwamba utumiaji wa chakula cha nyama, anasema kwamba ulaji wa nyama yao unasababisha magonjwa kama vile ya kansa. Mpendwa, haya ndiyo maelezo ambayo tunayasoma haya hapa, na kifua kikuu yanapatikana katika utumiaji wa vyakula hivyo vya nyama. Anaendelea kusema katika kitabu cha Testimony Volume 2, yani gombo la pili, ukurasa wa 63 aya ya 3, anasema ni yako tu mstari kamoja, anasema kuelekea kushikwa na ugonjwa huzidishwa mara 10 kwa kula nyama. Hebu sikiliza mpendwa, kuelekea kushikwa ugonjwa, yani ile hali ya kutaka kuugua, anasema inazidishwa mara 10 kwa kula chakula cha nyama. Huyu ni nabii ambaye anaelekeza haya, Mungu kupitia nabii wake. Sikiliza. Katika kitabu cha Counsels on Diet, mashauri juu ya chakula, ukurasa wa 386 aya ya kwanza, anasema wanyama wana ugonjwa na kuishiriki nyama yao, twapanda mbegu za ugonjwa katika minofu na damu yetu wenyewe. Ndipo tukibadilisha makao na kuwekwa mahali penye malaria, twajiona kuwa tuko hatarini zaidi. Pia tukiwa mahali penye ugonjwa wa kushika watu wengi pamoja na wenye kuambukiza, mwili hauna hali ya kujikinga. Hebu sikiliza kwamba anasema wanyama hawa wana magonjwa. Na wapendwa, utaangalia kwamba kadri dhambi zinavyozidi kuongezeka juu ya uso wa nchi na wanadamu, wapendwa, mpaka tunaona kwamba tunavyozidi kuendelea mwanadamu ndivyo anazidi kuongeza dhambi juu ya dhambi. Na nabii anasema kabisa kwa sababu dhambi zinazidi kuongezeka hadi wanyama na wenyewe magonjwa yanazidi kuongezeka kwao. Na ndiyo maana huu ujumbe umekuja kwetu tunaoifahamu hii kweli, ili tuweze kuachana kabisa na ulaji wa vyakula vya namna hii, maana vinaenda kusababisha kitu fulani. Tutaenda kuangalia mbele ya safari ili uweze kutambua. Anasema kwa hiyo, anasema kwamba magonjwa ya kuambukiza yanapotokea, wapendwa, anasema mwili unashindwa kujikinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutumia chakula cha namna hii. Sasa kuna nukuu hapa ambayo wengi hawafahamu kwamba chakula cha tunapozungumzia vyakula vya nyama tunazungumzia vyakula vyote ambavyo vinahusikana kabisa na wanyama. Sasa hata unapozungumzia samaki ni nyama. Hiyo utaisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:39, utapata hapo kwamba nyama yote si nyama moja, Nyingine ni ya wanadamu, utakutana na ya samaki hapo. Kwa hiyo hata samaki ni nyama. Hebu sikiliza anasema nini? Anasema hivi: mahali pengi samaki huharimishwa kwa uchafu wanaokula ambao huleta ugonjwa. Hali hiyo huonekana hasa mahali ambapo samaki hukutana na takataka za kila namna za miji mikubwa. Samaki ambao wanajilisha takataka za maji hayo machafu huweza kupita mpaka ambapo maji ni safi. Hivyo wakitumiwa kwa chakula huleta ugonjwa na mauti kwa wale wasiodhani kuna hatari kama hiyo. Hicho ni kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 314 aya ile ni ya 3. Anaendelea kusema madhara ya chakula cha nyama. Kwa hiyo hapo kabla hatujasoma hapo utaona kwamba hata samaki ni nyama. Kwa hiyo anaeleza ubaya wake wa kutumia kwamba namna gani wanavyoharibu. Wapendwa, naomba usikilize vizuri, maana hii ni sayansi ya pekee isiyoendana na sayansi za duniani. Leo tunapata changamoto sana kwa sababu tunakutana na watu ambao wamesoma sayansi ya kidunia. Kuna mambo kweli ya kidunia ambayo tunasoma kupitia sayansi ya mwanadamu. Ni kweli wapendwa, ambayo tunaona kwamba kama wakifuata maelekezo ya Mungu wala hatuwezi kupingana nayo, lakini kama sayansi ya dunia hii ikipingana na mkuu wa sayansi zote ambaye ni Mungu mwenyewe, wapendwa, tuko lazi kuikataa bila hata kuhoji. Kwa hiyo hapa sayansi ya dunia yenyewe inatuambia kwamba nyama, chakula cha nyama kina protini. Lakini roho ya unabii haituambii hicho kitu mpendwa, utatafuta sana. Roho ya unabii inatuelekeza madhara ya kutumia vyakula hivi vya nyama, na vyakula vya nyama ni vyote ukijumlisha na samaki, zote hivyo ni vyakula vya nyama, na wala sio nyama nyekundu tu kama wanasayansi wanavyotuelekeza, bali ni nyama zote ni mbaya kupita maelekezo haya ambayo tunayaelezea. Yaani ni mbaya kupita hata maelezo ambayo unaweza kuelezea mimi. Sikiliza haya maelezo uweze kupata mafunuo zaidi wapendwa. Anasema madhara ya chakula ni kitabu cha The Ministry of Healing 315 aya ya kwanza. Madhara ya chakula cha nyama wakati mwingine hayawezi kubainika upesi, lakini hilo si jambo lenye kukithibitisha kuwa hakina madhara. Ni wachache wawezao kusadikishwa kwamba nyama waliokula ndiyo ambayo imetia sumu damu yao na kuwaletea maumivu. Anasema wengi huuawa na magonjwa ambayo hutokana hasa na kula nyama. Asili yake hasa haidhaniwi na wenyewe wala na watu wengine. Hebu sikiliza mpendwa. Anasema kwamba madhara ya chakula hiki cha nyama ni tu huwezi ukayaona kama mtu anaposema kwamba mbona mimi au mbona babu yangu au mbona nani amekula nyama sio muda gani. Sisi hatuangalii hicho mpendwa. Tunachoangalia ni maelekezo ya Mungu anasema nini.
Inaweza isionekane kwa macho ya kibinadamu, lakini sisi tunachotakiwa kuangalia Mungu anatuelekeza nini. Kwa hiyo tunafuata kile ambacho Mungu anatuelekeza. Anasema tuangalie katika kitabu cha The Ministry of Healing. Leo mpendwa, nitasoma nukuu tuusikilize kwa umakini, maana wengi wamekataa kabisa, hata ukiwasomea hawataki mpendwa. Mimi nakuwekea tu hapa ufanye uamuzi wewe mwenyewe wa kuendelea kupinga kile Mungu alichokifunua. Maana mpendwa, kabla sijaendelea, unajua wengi leo ukifata matengenezo ya nyama hapa wanahubiri tu kitabu cha Mambo ya Walawi 11 ambayo tunaona kwamba ndio tumekwisha kutoa maelekezo yake hapo awali kwamba walipewa kile chakula kwa muda ambacho Mungu aliwapatia kwa wakati kama huo. Na kwa sababu tu ya kutokana na ugumu wa Israeli walipatiwa na wakapewa hayo maelekezo tumekwisha kusoma. Zifuatilie hizo nukuu tulizosoma kwa umakini, maana ndio zitakupatia mwanga wa kuelewa kwa nini sasa hivi haturuhusiwi kabisa kutumia vyakula vya namna hii. Na tutaona vyakula vipi basi tunatakiwa tutumie. Anasema ukurasa wa 315 aya ya pili kitabu cha The Ministry of Healing. Anasema ubaya wa nyama kwa tabia ya moyoni haupungui neno lolote kwa yale madhara yake mwilini. Chakula cha nyama ni chenye kudhuru afya. Ni chenye kudhuru nini? Afya. Na ijapokuwa matokeo yake mwilini yawe ya namna gani, anasema huwa yenye kudhuru akili na roho pia. Hebu sikia, chakula cha nyama ni chenye kudhuru afya, na ijapokuwa matokeo yake mwilini yawe ya namna gani, anasema yanakuwa ya kudhuru akili na roho pia. Angalia mpendwa, madhara ya chakula cha nyama ili uweze kuachana nacho kabla haujachelewa, kabla sijachelewa. Anasema chakula cha nyama huibadili tabia na kutia nguvu hali ya kuvutwa kwa tamaa za mwili tu. Anasema miili yetu hufanywa na chakula tulacho, na kula nyama kwa wingi kutapunguza uhodari wa akili. Wanafunzi wangeweza kufaulu mambo mengi zaidi katika masomo yao kama wasingeonja nyama. Anasema kadri minofu ya mwili wa mtu inavyotiwa nguvu kwa kula nyama, ndivyo uwezo wa akili unavyopungua. Kitabu cha Counsels on Diet 389 aya ya 5. Hebu angalia, anasema chakula cha nyama, anasema huibadili tabia na kutia nguvu hali ya kuvutwa na tamaa za mwili. Sikiliza, ulaji wa chakula hiki wapendwa, unatufanya akili ya kiroho. Na hapo wapendwa, kitu cha kuangalia ni akili za kiroho. Chakula cha nyama kinaharibu akili za kiroho na kumfanya mtu kushindwa kutambua hata mambo matakatifu. Kwa hiyo huu ndio umuhimu mkubwa ambao tunauangalia. Hatuangalii maelekezo ya watu wengine ambao wanaelezea namna hii. Kwa hiyo Mungu ndio anatuelekeza kwa namna hiyo ili tuweze hasa kufahamu na kuweza kuachana na hiki chakula, hasa nyakati hizi za mwisho. Na wengi hapa ukiwaelekeza wanarudi tu kwamba wanasema, mbona Yesu alikula? Mbona zamani walikula? Wapendwa, ni kweli hayo yanaonyesha kabisa Mungu aliruhusu kwa namna fulani kwa muda tu. Ukisoma vitabu vingine utaambiwa kwamba kilikuwa ni chakula cha dharura. Walipewa chakula cha dharura. Lakini pia lazima tuelewe kwamba tunaishi wakati gani? Wakati huu tunaishi ni wakati gani na Mungu ametupatia maelekezo gani? Kwa hiyo lazima tufahamu hivyo vitu, tusitafute tu vichaka vya kuficha madhaifu yetu. Maana wengi wamekuwa, mbona Yesu alikula? Na lazima tumjifunze Yesu kwamba Yesu anatuambia utaona kwamba amekuja katika mazingira yapi? Kwamba katika kipindi kile angeliishije kutokana na ujumbe uliokuwa unamshuhudia kipindi hicho. Lakini utajiuliza swali kwamba angekuja sasa na ukweli huu unaomshuhudia angeishi kwa namna gani? Lazima hivyo wapendwa tuvifahamu. Ndiyo maana katika kitabu cha Yohana 14:12 Yesu anasema hivi. Yohana 14:12 anasema, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo hapo utaona kwamba Yesu anatuambia kwamba yeye kila anayemwamini Yesu atafanya kazi. Tena Yesu anaweza namna kubwa zaidi ya alizofanya yeye. Kwa hiyo sisi tunaonekana kwamba yani kadri tunavyoendelea tutafanya hata zaidi, kwa sababu yeye ndio ametuahidi kwamba tutafanya hata zaidi ambayo yeye hakuyaonyesha pale. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kuna mambo ambayo yeye mwenyewe atatuwezesha kuyafanya kwa sababu tutakubali kumpokea yeye. Na ndiyo maana hii nuru ya matengenezo ya afya imeweza kutujia ili tuweze kuelewa mpango wa Mungu wa kwanza ulikuwa ni upi. Na ndiyo maana anaturejesha ili turudie mpango ule wa awali. Wapendwa, hata sisi tukikataa kama wana wa Israeli tutapotea jangwani. Kwa hiyo lazima tukubaliane na mpango ambao Mungu amekwisha kuelekeza. Kumekuwa na maswali mengi sana kwa sababu wengi wapendwa hawapendi kufanya haya matengenezo na wanakuwa wanaweka doubt, mashaka. Mpendwa, unapokuwa na mashaka, ukitilia mashaka agizo la Mungu, tayari kabisa unaanza kuingia kama kwenye dhambi ya Hawa alivyoanza kutilia mashaka kile ambacho Mungu alikuwa amemwelekeza. Na ndio maana wengi ukizungumzia hivi, wengi wanataka tu wanakuuliza kwamba je, kula nyama ni dhambi? Tuambie ni dhambi. Hata ukimweleza achana nayo ni mbaya, ni dhambi. Hebu sikiliza hizi nukuu sasa, zitakusaidia kwa namna ya pekee. Anasema katika kitabu kile cha Testimony Volume 3 ukurasa wa 16 aya ya kwanza, anasema ukurasa wa 161 aya ya kwanza, anasema mnamo Disemba 10 mwaka 1871 nalionyeshwa tena kwamba kuwa na anasema kuwa na kiasi, yani maana yake tu ni kufanya matengenezo. Anasema ni mojawapo ya kazi kuu ambayo itawafanya watu wafae kwa kuja kwa Bwana. Inahusiana sana na ujumbe wa malaika watatu, kama vile mkono unavyohusiana na mwili. Amri 10 za Mungu zimedharauliwa na mwanadamu, lakini Bwana hapendi kuja kuwaadhibu waasi wa hiyo sheria bila kuwapelekea kwanza ujumbe wa onyo. Anasema malaika watatu auhubiri ujumbe huo, watu wangalitii hiyo sheria ya amri 10 na kutimiza maishani mwao kanuni za maagizo hayo, laana ya magonjwa yanayojaa sasa ulimwenguni yasingalikuwako. Sikiliza kwamba anasema nabii alionyeshwa tena nuru hii ya matengenezo ya afya imefungamanishwa kabisa na ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo mtu anayehubiri ujumbe wa malaika watatu hawezi kuacha haya matengenezo ya afya. Sasa tutaangalia yapo kwa namna nyingi na kwa upana, ila leo tunaelezea hivyo tu vichache. Anasema, anaendelea kusema wanaume kwa wanawake hawawezi kuiasi sheria ya asili kwa kuridhisha tamaa ya chakula iliyopotoka pamoja na tamaa mbaya ya mwili bila kuasi sheria ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ameruhusu nuru ya matengenezo ya kuwa na kiasi, yani health reform, yani ya matengenezo ya afya, kutuzukia kusudi tuweze kuona dhambi yetu katika kuziasi sheria ambazo ameziweka mwilini mwetu. Hebu angalia, narudia hapa, kusudi tuweze kuona dhambi yetu katika kuziasi sheria ambazo ameziweka mwilini mwetu. Kwa hiyo kama ametupatia maelekezo tukaacha kuyafanya, ni dhambi mpendwa. Hebu sikiliza hii nukuu nyingine ambayo inatoka katika kitabu hicho hicho cha Testimony for the Churches Volume 2, ukurasa wa 354 aya ya kwanza na ya pili. Aya ya kwanza tunaona ni fungu. Hebu tulisome hilo fungu la Wakorinto wa kwanza 6:19 hadi 20. Anasema, hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Aya ya pili sasa hiyo anasema, sisi si mali yetu wenyewe, tumenunuliwa kwa bei kubwa, na mateso na mauti ya mwana wa Mungu Ikiwa tungelifahamu neno hili na kulitambua kabisa, tungeona moyoni kuwa wajibu mkuu unatukalia kujitunza katika hali bora kabisa ya afya ili tupate kumtumikia Mungu kwa ukamilifu. Lakini tukifuata njia ambayo hutumia nguvu zetu za uhai na kupunguza nguvu zetu au kutia giza akilini, twatenda dhambi dhidi ya Mungu. Sikiliza, kwa kufuata njia hiyo hatumtukuzi katika miili wala katika roho zetu ambazo ni mali yake, bali tunafanya kosa kubwa machoni pake. Kwa hiyo kutoyafuata haya maelekezo wapendwa, ni dhambi. Wewe kama unaendelea na umeshajua ukweli mpendwa, ni dhambi. Nasema hivi kwa sababu kuna wapo wapendwa wamepata hii nuru lakini wamekataa kabisa. Na wapendwa, sio kwamba uwezo hawana. Wakati mwingine wanatafuta nukuu ambazo wakati nabii amenukuu kweli kwa watu ambao bado ni maskini, hawawezi kabisa kufanya hivi vitu na nini, kuwaendea kwa namna ya upole na kuwaelekeza na namna gani ya kuweza kufanya mbadala. Lakini sasa watu wanajengea mashaka yao kwenye vitu kama hivyo. Mtu utakuta tu anakuambia, je, ukikuta mtu kule hakuna kabisa hivyo vitu. Sasa unajiuliza, ukimuuliza, wewe kwanza, je, hamna hivyo vitu? Utakuta yani pointi yake haina hata maelezo ya kueleweka. Kwa hiyo unakuta anatafuta kichaka cha kuficha madhaifu yake. Mpendwa, hapo lazima tuachane navyo. Anza kufanya matengenezo. Anaendelea kusema, hebu sikiliza Testimony for the Churches volume 6 ukurasa wa 369 aya ya kwanza, anasema kwa kuwa kawaida ya vitu vyote, ngoja tuiweke vizuri kadri ilivyotafsiriwa kwa Kiingereza. Anasema maana hapo nilikuwa nasoma kwenye hiki kitabu cha Nuru kwa Kanisa au Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza. Tuisome kama ilivyoandikwa. Anasema kwa kuwa kawaida, anasema kwa kuwa sheria za asili, anasema kwa kuwa sheria za asili, anasema zote ni sheria za Mungu. Ni dhahiri kuwa ni wajibu wetu kujifunza sheria hizo kwa uangalifu. Yatupasa kujifunza masharti yake kwa habari za miili yetu wenyewe na kuzitii. Kutoyajali mambo hayo ni dhambi. Narudia mpendwa, anasema kutoyajali mambo hayo ni nini? Ni dhambi. Anasema aya ya 3 hicho hicho kitabu, wanaume kwa wanawake wakiwa wameongoka kwa kweli wataziheshimu kwa uaminifu kanuni za maisha ambazo Mungu ameziweka mwilini mwao. Hivyo watatafuta kuepukana na udhaifu wa mwili, akili na tabia ya moyoni. Utii wa sheria hizo hauna budi kufanywa kuwa wajibu umpasao kila mtu. Anasema sisi wenyewe hatuna budi kupatwa na madhara ya kuiasi sheria hiyo sheria. Anasema hatuna budi kutoa habari kwa Mungu kwa ajili ya mazoea na matendo yetu. Kwa hiyo swali kwetu si walimwengu watasema nini, bali nikiwa najidai kuwa Mkristo, nitautendeaje mwili niliopewa na Mungu? Je, nitafanya kazi kwa ajili ya ubora wa mambo ya dunia hii na ya kiroho kwa kutunza mwili wangu kama hekalu akaapo Roho Mtakatifu, ama nitajitia mwenyewe katika mawazo na desturi za walimwengu? Umesikia hilo swali mpendwa, kwamba sio tuangalie ulimwengu utatusemeje, ila tutaangalia Mungu ametuelekezeje. Wengi tunafanya haya, tunaangalia ulimwengu utaniona. Hapana mpendwa, hatuangalii ulimwengu. Sasa hivi tunaangalia tu neno la Mungu. Wapendwa, kwa nini nalitoa somo hili la matengenezo ya afya? Wapendwa, ni la msingi sana katika kufunga historia ya ulimwengu huu tulioitwa. Wapendwa, Mungu anatutaka tufanye matengenezo juu ya ulaji. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:31, basi mlapo au mnywapo fanyeni yote chini ya utukufu wa Mungu. Wapendwa, tutazidi kuangalia hata ujumbe wa Eliya, Eliya wa nyakati hizi anayeitwa, atakayekuwa na roho wa Eliya, wapendwa, lazima afanye matengenezo ya afya.
Lazima achane na vyakula hivi, yaani kama vile vile Yohana Mbatizaji. Hayo tutazidi kuyaendelea kadri tunavyoendelea sasa kuifunua hii nuru ambayo Mungu ameweza kutupatia ili tuweze kufanya matengenezo kabla hatujachelewa. Hebu tuendelee kuona kwamba wasiofanya haya matengenezo mwisho wao utakuweje sasa, maana baada ya kuona vyakula hivi ni vibaya, na tutaonesha vyakula vingi ambavyo unatakiwa ureplace, kwa sababu tunapofanya matengenezo lazima tufanye matengenezo kadri Mungu anavyotuelekeza. Tumeshakwisha kusoma nafaka. Hebu nikuonyeshe kwanza hizo nafaka ambazo unaziona hapo katika screen yako. Unaweza ukaona kabisa kwamba nafaka zote hizi ambazo Mungu ametupatia, hata wakati mwingine kuzitaja zote inakuwa ni ngumu. Hizo zote kweli wapendwa, bado utashindwa kuishi katika maelekezo ambayo Mungu ametuelekeza. Haya, tuache nafaka, matunda hayo unayoyaona hapo, maana hata kuyataja wapendwa hatuwezi kuyamaliza. Matunda hayo yote hapo unayoona, je, hayo yote wapendwa unashindwa kutumia? Ninashindwa kutumia. Na nabii ameshatueleza huko. Hebu unaona mboga sasa, hizo mboga zote za aina hiyo, Mboga nyingi kweli wapendwa, na yamkini zingine hapo hujawahi kuzila, sijawahi hata kula, na vipo tu masokoni. Ninaluka kabisa mboga nzuri, naluka nafaka nzuri, Ninakimbilia kununua nyama kilo moja labda 5,000, wakati ninaacha nafaka nzuri za kujenga mwili wangu. Ninaacha karanga, ninaacha njugu, ninaacha dengu, ninaacha kunde, ninaacha maharage. Wapendwa, nafaka ni nyingi sana, hata kuzitaja hatuwezi tukazimaliza. Ila cha msingi tu nilivyokuonyesha hizo uone kwamba mboga mboga tumepewa nyingi, na nabii huko amesema karibu kila nchi mboga zinakubalika. Na kweli sasa hivi wapendwa, hamna kisingizio. Wapendwa, wengi wanaotafuta vichaka, kutafuta visingizio vya kutofanya haya matengenezo wapendwa, ni kwa sababu tu hawapendi. Na ukizunguka hata kwa Tanzania yetu, yani kwa Tanzania yetu hii, kila sehemu wana mboga mboga hizi. Lakini watu wanatafuta vichaka tu vya kuficha madhaifu yao. Mwingine atasema, oh, Dodoma kuna ukame, nimeishi Dodoma, nilikuwa natumia hizo hizo mboga. Watu ambazo wanazilima walikuwa wanatoa wapi? Kwa hiyo tutaangalia pia somo lingine ambalo tutakuja tulione kwamba kuna habari ya kutoka mijini. Tutaliangalia baadaye ili watu waweze kuweza kufanya matengenezo mazuri hasa wakiwa vijijini. Na ili kadri tunavyoendelea kujifunza, Mungu anaendelea kutupa nafasi ya pekee wapendwa. Maana Mungu anatufunulia hizi nuru ili tuweze wapendwa kuamshana. Ndio lengo tu hilo, kwamba tutaangalia namna gani hasa ya kwenda sisi wenyewe kulima mashambani, kuishi mashambani. Tutaangalia hilo somo kadri Mungu atakavyotupatia nafasi. Lina umuhimu wa pekee kuliko tunavyodhani. Anaendelea kusema, hebu tusome sasa hapa tuone watakaoendelea na kutofanya matengenezo wapendwa. Mimi nitainukuu tu inukuu kama ilivyo mpendwa. Wengi wameongeza maelekezo yao, lakini nitaisoma kama ilivyo. Wewe mwenyewe sasa utaona nabii ameonyeshwa na Mungu kitu gani. Anasema katika kitabu cha Counsels on Health, mashauri juu ya afya, ukurasa wa 575 aya ya pili, anasema yafaa matengenezo makubwa zaidi yaonekane miongoni mwa watu wanaojidai kutazamia kutokea kwa Kristo upesi. Matengenezo ya afya, yani health reform, hayana budi kufanana miongoni mwa watu wa kanisa letu. Anasema kazi ambayo bado haijapata kutendeka. Anasema kuna wale ambao yapasa kuamshwa waione hatari ya kula nyama, ambao wangali wakiila nyama ya wanyama na kwa njia hiyo kuihatarisha hali ya afya ya mwili, akili na ya kiroho. Anasema wengi ambao hivi sasa wameongoka nusu tu juu ya jambo hili la kula nyama, watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Hebu angalia wapendwa, hii nukuu. Sasa utakuta watu wanaweka maelezo yao hivi. Hii nukuu wapendwa haieleweki. Mbona inajieleza kabisa. Wengi ambao hivi sasa wameongoka nusu tu juu ya jambo hili la kula nyama, watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Wapendwa, leo wengi ukiwafuata kwa matengenezo, mtu anakuambia mimi kwani nakula nyama, nakula tu samaki. Sasa ukimuuliza samaki ni Pia Mungu alituelekeza tuachane na to flee from flesh foods. Tuache vyakula vyote vya nyama. Tukimbie kabisa, tuishi tu kwa matunda, nafaka na mboga mboga, kama hizo nafaka na matunda ambazo nimekwisha kuonyesha hapo. Utaona kwamba hivi vyakula vina afya, vyote hivi lazima uvitafute kwa namna ya pekee ili uachane na hapo. Wale watakaoendelea wapendwa, walioongoka nusu nusu, mimi sili nyama, nakula tu nyama ya kuku. Ni kuongoka mpendwa nusu nusu. Mwingine mara ndio harusi, nisubiri harusi ya mwisho. Wapendwa, bado tunaongoka nusu nusu. Mungu anataka total conversion, yani tubadilike kabisa, badiliko. Na wapendwa, hili alitokee ni yeye kuwa ndani yangu. Na wapendwa wengi wafahamu kutokuwa pia na Yesu ni kukataa haya matengenezo. Mtu anasema haijalishi, huko ni kutokuwa na Yesu mpendwa. Tusisubiri kuona kwamba tuna Yesu, maana Yesu ndio anatusaidia kuyaishi haya. Maana yake nikishindwa kutii amri za Mungu sina Yesu. Yesu akiwa ndani yangu wapendwa, sishindwi. Ndiyo maana yake. Hebu sikiliza, anaendelea aya ya, hebu tusome Counsels on Diet and Food, ukurasa wa 383. Anasema wale ambao ukurasa wa 383 aya ya kwanza, wale ambao hujidai kuliamini neno la kweli yawapasa kuzilinda kwa uangalifu nguvu za mwili na za akili, kusudi Mungu na kazi yake asidharauliwe kwa njia yoyote, kwa maneno yao wala kwa matendo yao. Mazoea na desturi havina budi kuwekwa chini ya mapenzi yake Mungu. Yatupasa kuangalia sana chakula chetu. Nalionyeshwa dhahiri kuwa watu wa Mungu yawapasa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama. Hebu sikiliza, yawapasa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama. Watu wote wa Mungu, mpendwa, wewe ni mwana wa nani? Wewe ni mtoto wa nani? Kama ni wa Mungu, nabii anasema hapo wasimame imara kupingana na ulaji wa nyama. Anasema, je, Mungu kwa miaka 40 angewapa watu wake ujumbe kwamba ikiwa wanataka kuwa na damu safi na akili timamu, hawana budi kuacha kutumia nyama, hali ya kinyama kutiwa nguvu na hali ya kiroho kudhoofishwa? Mpendwa, hebu sikiliza hizi nukuu. Nabii ametupatia ujumbe mzuri. Wapendwa, tukimbie vyakula hivi, ni vibovu sana mpendwa. Andaa tu chakula vizuri kabisa vya nafaka wapendwa, vina afya kuzidi tunapofikiri. Na hapa kuna maelekezo wapendwa, hatupiki chakula ovyo ovyo tu. Lazima tunapika chakula kweli ambacho tumeona ni cha kutosha, cha kulisha mwili kweli, cha kupatia nguvu. Wapendwa, vipo vyakula vingi. Wengi wanaweka sababu nyingi tu kwa sababu, na wakati mwingine niliwahi kukutana na wapendwa wakasema unajua ukifanya hivyo utaharibika, sijui utakuwa. Nikawaambia wapendwa, nani kawaambie hivyo? Na ukimuuliza, je, ushawahi kufanya matengenezo? Hapana. Sasa unajiuliza wewe, wapendwa, tusitafute visingizio. Mungu ametupa maelekezo. Cha msingi kama ukitaka kuyafanya kweli, lazima sasa hizi nuru uzitafute kwa bidii ili uone hasa Mungu anaelekeza tufanye kwa namna gani, ili usije ukafanya kwa wewe kama unavyofikiria. Lakini matengenezo wapendwa, lazima tuyafanye. Kabla tujaingia Kanaani ya mbinguni, lazima tufanye matengenezo mpendwa. Lazima tuachane na vyakula hivi vyote vibovu, ili tuweze kuokolewa. Maana hatutaokolewa wapendwa, kama wengi wanavyojitia moyo wakati tunavunja maelekezo ya Mungu ambayo ametuelekeza hasa nyakati hizi za mwisho. Wapendwa, kumbuka tupo nyakati za mwisho, kipindi ambacho Mungu anatuongoza kwa namna ya pekee kabisa. Hebu tuangalie sasa hapa kitu kidogo ambacho tunaweza kukimalizia katika utumiaji wa vitu hivi vya sukari katika kitabu cha Testimony. Kitabu tutaangalia vitu vya sukari hivi ambavyo ni vibaya sana, tusivitumie. Hii nitaisoma tu kwa Kiingereza, ila nitaitafsiri kwa Kiswahili, ila ipo kwa Kiingereza hapo hapo. Anasema, I frequently sit down to the tables of brethren and sisters and see that they use a great amount of milk and sugar. This clog the system, irritate the digestive organs and affect the brain. Anything that hinders the active motion of the living machinery affects the brain very directly.
And from the light given me, sugar, when largely used, is more injurious than meat. Hebu sikiliza, anasema kwamba mara kwa mara anakaa chini katika meza za ndugu na dada hawa, anasema anaona kwamba wanatumia kiwango kikubwa sana cha maziwa na sukari. Anasema hivi vinaharibu mfumo na vinaleta hali ya kuunguza katika viungo vya umeng'enyaji. Anasema na vinaenda kuharibu kabisa ubongo. Na anasema kitu chochote ambacho kinausumbua mfumo wowote wa umeng'enyaji au wa mwilini, anasema vinaenda kabisa kudhuru ubongo moja kwa moja. Na anasema kwa nuru aliyopewa, sukari inapotumiwa kwa wingi ni mbaya, ina madhara kuliko hata nyama. Hebu angalia, na sukari tunaitumia kila siku wapendwa. Sukari wapendwa ni mbaya sana. Kumbuka hii sukari sio sukari ambayo ni natural tuliyopewa katika miwa. Hiyo miwa ndio sukari ambayo tunatakiwa tuitumie, miwa yenyewe. Lakini wapendwa, hii sukari ya madukani ni mbaya kupita tunavyoeleza, na inaharibu kabisa wapendwa. Madhara yake ni makubwa sana, na Mungu ametupatia hii nukuu, hii nuru kabisa tuweze kufahamu. Kwa hiyo ukiachana na sukari utaachana na vinywaji vyote hivyo, vinywaji ambavyo nakuonyesha hapo, vyote hivyo ni vibaya na vina masukari hayo mengi ambayo yanauharibu mwili. Na lengo hapa tunaangalia nini wapendwa? Akili isiharibiwe, kwa sababu vinaenda kuharibu akili ya kutafakari mambo matakatifu. Mpendwa, wengi wanapinga sana matengenezo, na wakati mwingine hata wanaoifahamu kweli wanaambiwa tu kwamba hatunywi tu koka. Hapana mpendwa, sio koka tu, ni vinywaji vyote hivyo vibovu, hatutakiwi kuvitumia. Watu wanarahisisha sana jumbe. Baadaye sasa tutakuja tuone matengenezo mengine ambayo Mungu anaendelea kutuongoza kwa namna ya pekee, kwa sababu bado kuna masuala ya chai, ya kahawa hayo kuachana nayo, maana yanaharibu bongo, na pia maelekezo yote haya kwa namna njema. Na wengi leo wananukuu tu chai majani ya chai haturuhusiwi kutumia. Ukimuuliza hayo majani ya chai umeyatoa wapi? Wapendwa, huku huku kwenye nukuu hizi za kutokula chakula cha nyama ndio na majani ya chai yapo huko. Kwa lazima tufanye bidii wapendwa, kuingia kwenye matengenezo ya dhati. Kama una kitabu cha matukio ya siku za mwisho, kasome ile sura ukurasa wa 68, utaweza kupata hapo jumbe nyingi sana kuhusiana na matengenezo haya ya kuachana na hivi vyakula. Mpendwa, wengi wa watumishi kwa nini hawahubiri hii? Na nakuomba usipitwe za somo ambalo nitakuwekea hapo chini linki yake ambayo limeandikwa viongozi wachungaji wengi hawalifundishi hili somo. Na tunaposema wengi wanadhani tunawataki. Hapana, Roho unabii imeandika kabisa. Kwa hiyo wanatimiza tu nabii wapendwa. Mtu anaposhindwa kufundisha anatimiza tu, anafuata orodha tu. Anatimiza unabii. Sikiliza kwa mfano hii nukuu ya mwisho ambayo utaisoma katika Testimony for the Churches volume 6 ukurasa wa 378, anasema haya ya kwanza: kwa nini baadhi ya ndugu zetu wahudumu hawa ndio kama wachungaji, wainjilisti, wahubiri. Anasema kwa nini baadhi ya ndugu zetu wahudumu wanaonyesha mvuto kidogo sana katika matengenezo ya afya? Anasema ni kwa sababu maelekezo juu ya kiasi katika vitu vyote unapingana na mazoea yao binafsi ya anasa. Katika sehemu fulani imekuwa kikwazo katika kuwaleta watu kuchunguza, kuishi na kufundisha matengenezo juu ya afya. Mtu yeyote asiwekwe kama mwalimu wa watu wakati mafundisho yake au mfano vinapingana na ushuhuda wa Mungu ambao ameutoa kwa watumishi wake kubeba kuhusiana na mlo. Anasema kwa hili litaleta machafuko au mkanganyiko. Anasema kutokujali kwake katika matengenezo ya afya kunamfanya asifae kusimama kama mtumishi wa Bwana. Hebu angalia wapendwa, kama mtu afundishi haya matengenezo na anajidai kuwa mwalimu huko, Roho Nabii anasema kabisa hafai kuwa hata mwalimu, hafai kufundisha. Hebu angalia hizi nuru wapendwa tumepewa. Ukizisema watu wana rise. Wapendwa, sisi hatutaogopa watu kurise, tutaisema kweli. Mwenye kweli, mwenye kufuata kweli ataifuata, anayependa wapendwa. Kumbuka wanaookolewa ni wachache wapendwa, watakaojikana nafsi kuitafuta kweli. Somo hili ambalo nimekwisha kulielekeza, wachungaji wamepewa ujumbe wapendwa, nimeweka nukuu nyingi sana, hatuwezi kuzirudia hapa. Wamepewa wafundishe, na hata Majumbani mwao hawatakiwi kabisa chakula cha nyama wakile, na watoto wao wasiwape vyakula vya nyama. Karudie hilo somo mpendwa, uone. Na hata kama kuna mchungaji anayenisikiliza, hilo somo ni la msingi sana. Linki yake nitakuwekea hapa chini. Wengi hawajafahamu pia kwa kuangalia linki hiyo chini. Unapoenda mkono wa kulia tu hapo utaona kuna kidoti kama cha pembe tatu, kikibonyeza utaonyeshwa linki chini nimekuwekea ya hili somo ambalo wachungaji wengi wamepewa ujumbe wa matengenezo huu ya afya, na wao wenyewe katika nyumba zao kusionekane vyakula vya nyama, lakini leo wao wenyewe hawafundishi hivi vitu. Sijasema wote mpendwa, wengi wao hawafanyi hivi. Nabii amekwisha kusema. Kwa hiyo hatusemi maneno yetu wenyewe. Mungu akubariki unapoenda kufanya matengenezo, unapoendelea kujifunza. Mpendwa, kama hujaelewa, kaa nikae tujifunze zaidi mpendwa, utafahamu tu Mungu hataki tupotee. Ila usiwe tuna hali ya kiburi, kutotaka kufahamu. Wapendwa, shetani anajaza kiburi sana kwa watu hata wasitake kujifunza somo hili mpendwa. Wewe usiwe miongoni mwao, kuwa tu mnyenyekevu. Wote wapendwa tumetolewa huko ambako tulikuwa tufahamu hizi nuru wapendwa, lakini tumeitwa kwa namna ya pekee, tumezifahamu leo, ambapo huenda wapendwa isingekuwa Yesu tu tungelipotelea huko, lakini kwa namna ya pekee ametufunulia. Mpendwa msikilizaji, kwa mara ya kwanza kama umelisikia hili somo, endelea kuwa mnyenyekevu, endelea kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, tufundishane, tuelekezane kile Mungu alichotuelekeza ili kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Mbeleni kuna changamoto wapendwa inatukujia, changamoto ya masuala haya ya ulaji. Lazima tuwe makini sana, tutaendelea kuiangalia kadri tunavyopata nafasi. Basi Bwana kubariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Kama una nafasi unaweza kupiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetupatia tokea tumeanza kujifunza somo hili. O Yesu, jina lako litukuzwe. Tusamee tuliposhindwa kufanya matengenezo. Wakati mwingine tukiwa na nuru hii tunaisikia, wakati mwingine wapendwa hawajapata hii nuru. O Yesu, kawaongoze kwa namna ya pekee ambao ni mara ya kwanza kuifahamu, waweze kuishi sawasawa na maelekezo yako. Lakini kuna vikwazo vingi kwa sababu wengi wanapinga sana hii somo. Baba, waimarishe watakaoanza kufanya matengenezo kwa namna ya pekee. Endelea kuwafunulia nuru nyingi za kuweza kufanya matengenezo, ili sote Baba yetu tuweze kufanya na kutii kile ambacho umetuelekeza. Tusikatishwe tamaa na walioshindwa, tusikatishwe tamaa na ambao hawataki kufanya, bali sisi kwa upole na kwa unyenyekevu tuendelee kufundishana na kuendelea kuelekeza watu kwamba tunatakiwa tukimbie vyakula vyote ambavyo umetuzuia. Sio hivi tu, vipo vingi. Tutaendelea kujifunza kadri unavyotupatia nafasi. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja na msikilizaji, endelea kutuinua uliotupatia nuru hii ya ujumbe wa malaika watatu wa Adventista wa Sabato. Tusaidie Baba yetu tukaamke kabla hatujachelewa. Ndivyo tuombavyo tukitumaini utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.